Unatuambia utaendelesha legacy. Raila fought for democracy. Raila fought for multipartyism. Raila fought for the space of expression.
Public participation.
Na wewe umeenda pale unafunga internet, wewe unaenda pale sijui unataka kufanya nini.
Public participation.
William Ruto, there is no any legacy ya Raila unaenda kufanya. Na umesema ati Raila alikwambia uende Uhuru, hata uende Uhuru bado ni one term. Hata uende nani bado ni one term. One term si ya Uhuru, one term si ya Gachagua, one term si ya Kalonzo, one term si ya Matiang'i, one term ni ya Wakenya. Na regime yenye inakuja, politics of deceit, politics of brokerism, politics of handshake imeisha na Raila leo. Unaona hiyo sanduku vile ilikuwa inateremka? Ndio hiyo policy ya handshake imeisha leo.
Leo.
Na zile nataka kuambia hivi William Samoei Ruto, it's high time you respect Kenyans. Usidhani kama Wakenya hawajasoma, hatutajenga damu huko yenye inatoa sijui stima, sijui 10 billion megawatts.
Menga watu sijui ngapi.
Wewe wacha ushenzi bwana. Wacha ushenzi na utapeli. Wanabunge wewe.
Oi.
Tanzania. Tanzania. Tanzania tafadhali. Nyinyi niliwaambia Samia Suluhu na nilikwambia na tafadhali umeendeleza hiyo mambo nilikwambia jana. Nilikwambia usikuje kwa matanga ya Raila.
Nako kuja.
Nikakwambia usikuje hapa Kenya kwa sababu huwezi shika Tundu Lissu na unakuja kutulecture hapa Nairobi. Huwezi fanya mambo yenye umefanya. Ati wewe chama huko Tanzania inafaa nikuwe chama moja. Ati huko wewe umekalia chama ya Mkufi mpaka umemaliza.
Ni CCM.
Hapa Kenya ukikalia chama ya Mkufi unamaliza 90 days tunaenda election. Wewe ume enjoy miaka 4 free of charge. Alafu unataka kuja Kenya utuongeleshe. Ni mzuri hujakuja. Wewe Museveni tulikuwa tumekuambia ungekuja Kenya.
Akuja Babu Jagi.
Lazima ungetuletea bombi jaki. Kama si hivyo ungeongea hapa.
Na Nixon Oyo.
Wanabunge wewe.
Oi.
Nikimalizia mwisho kabisa, Waluya wenzangu. Waluya.
Omumba Luya.
Waluya jana mlinifurahisha, mkafanya Wajaluo wakakuwa na dini yetu.
Omwami.
Raila alileta kwa Waluya ng'ombe 40, mmemlipa zikiwa ng'ombe 100. Sasa nyinyi Wajaluo, ushemeji tumemaliza.
Ndeni melipa.
Hakuna siku tena Wajaluo mtakaa mseme Waluya ni mashemeji zenu. Jana tumewatolea mahari. Na hakuna siku mtaisema Raila alikuwa Mluya.
Haikuwa mahari. Inataka mwenzi oka.
Sisi sasa, wewe George Natembeya, Eugene Wamalwa, mlifanya mzuri kupiga hizo ng'ombe mkapeleka hapo inaitwa Kakajongo Jaramogi Farm. Mlifanya mzuri mkapeleka ng'ombe huko.
Majina ni ngumu.
Na sasa sisi tunataka kuambia namna hii. Waluya sasa sisi tujipange, tuungane na Rigathi Gachagua, tuchukue hii kiti. Nyinyi mkipewa deputy mtakuwa mko sawa. Na kiti ya Nairobi tulisema ni ya Wakikuyu. Na senator tulisema ni Mluya. Na si women rep tulisema ni Mkisii. Na sasa hapo si ndio tuko. Na si tulisema mtu ni Bazenga. Na si tulisema ni Gakuya.
Ngakuya.
Hapo ndio tumesema, na sisi tumesema kama cousins tunaenda kuunite to make president, to make governors, to make senators, to make MP. Na ile siku Mkikuyu na Mluya waliungana, Kenya ilifanya nini? Ilibadilika. Wakati Kibaki alifanya kazi, deputy wake alikuwa nani? Mluya. Wakati iliharibika sana, alichukua deputy Mkamba. Sifuna is high time. Kumbe ODM ilikuwa inafunika viongozi. Leo nimejua the only person mwenye alisoma alienda shule ya Raila mzuri ni Edwin Sifuna.
Sifuna.
During everybody alikuwa anasifia maiti. Sifuna, you stood up and you tell the mourners the truth.
The truth.
Raila alisema ODM itakuwa kwa ballot.
Good. The last statement. Hata mimi nilisikia hiyo statement ya baba.
That is the last statement. Whether ODM itakuwa imeungana na DCP ama itakuwa na Wiper, lakini itakuwa wapi?
Ama kama itokana nani? Hata kama itokana nani?
Kwa ballot.
Kwa ballot.
Sasa mimi nataka kuambia Oburu Odinga, ole wako, manake miaka yako ya kusimama president itakuwa imeisha.
Broker.
Wewe sasa uko 85. Hata tukikupea si itakuwa kama hii ya Raila.
Huyu jamaa ni broker.
Unajua ingekuwa hii ya Raila, Martha Karua ndiye angekuwa president sasa hii.
Akomboka.
Wanabunge wewe.
Oi.
Wanabunge power.
Power.
Sasa mimi nataka nikwambie Edwin Sifuna, tafadhali Edwin Sifuna, you have done it well.
Karibu Wiper.
You are a good leader. You have experienced it well. Na umefanya Waluya tukajua tuko na viongozi.
Tukashine.
Tukashine. Tukajua tuko na kijana anaitwa mtoto wa Lawrence Sifuna, anaitwa Edwin Sifuna.
Tunang'aa kama mbalamwezi. Sifuna. Sifuna.
Edwin wewe.
Oi.
Sifuna wewe. Na mimi nataka kuambia Sifuna, make sure Oburu Odinga si party leader ODM.
Oi, namba nduki.
Make sure do use all your mechanism. Na ndio tutaka tujue Edwin, kati ya Edwin na Oburu, nani kiongozi?
Na hata wauza.
Wanabunge oi!
Oi.
Point number 2. Niliwaambia hii chama ya ODM ni Ondiek dictatorship movement. Sasa wewe ilikuwa aje kijana ndugu anarithi ndugu?
Eh?
Hata kama ndugu ni kurithi, sinatoka kwa mkubwa inaenda kwa mdogo. Sasa Oburu ndio mkubwa. Ati sasa inatoka kwa Raila inaenda kwa Oburu. Oburu ako 85, Raila amekufa na 80. Sasa Oburu akufe na 100 akiwa na ODM. Nyinyi wacheni ujinga tafadhali. ODM haiwezi kuwa ya familia. There are people who fought for that ODM. Hata Uhuru Kenyatta atakujia hiyo ODM. Uhuru Kenyatta was a member. Kalonzo Musyoka was a member. We are coming for that ODM. Na lazima hiyo ODM tuipasue mara mbili.
Hata sisi tupewe share yetu.
Ya wazee iende na wazee.
Tuliacha shares huko.
Na wale wa vijana iende na nini? Vijana. Na hao vijana sisi kama watu wa DCP hapo tunangojea. Tunangojea Usifuna. Tunangojea Babu Owino.
Kwa Wiper.
Hao ndio tunawangojea kwa DCP ama Wiper.
CP.
Na hapo mimi niliwaambia Raila alipokufa, saa hii one term inaenda kuliko Aviator.
Kuja nikupee party leader ya Wiper, deputy.
One term saa hii inakimbia 190 kilometers per hour kuliko two term.
Unaekelea hivi, unaekelea hivi ina crash.
Unaweka hivi inakula, unaweka hivi inakula.
Ina crash.
Yaani saa hii one term, one term saa hii unaona saa hii one term ati ione ODM hapo, si imemezwa. One term ione UDA.
Ati wata.
Ako kadege akaezi enda akawezi One term.
Pilot ni mmoja. Riggy G, captain.
Harambee! Semeni one term, harambee!
One
Harambee!
Nimekaakaa kwa serikali vile nawaambiaga, serikali mingi nimeshaona na kushuhudia.
Mm.
Nikasikia mmoja anasema
Mm.
pesa ya kahawa ikiuzwa huko ng'ambo inafaa kusikiza, harufu yake inaweza nukia hata huko Mandera.
Mm. Ile grade 1.
Pesa yake inukie huko Mandera
Mm.
Mandera.
and those NFD, Northern Frontier District ama Kenya ikiwa yote. Swali yangu nikajiuliza, na wakati ng'ombe zinachinjwa KMC, sababu our country consists of two groups, farmer na wafuga mifugo.
Mm. Na fuga ya.
Kama pesa ya kahawa itakuliwa kila pahali isherehekewe, na sisi hata hakuna siku moja tuchasherehekea mifugo yakiuzwa huko nchi za Waarabu, hiyo si ukabila?
Mm. Kabila. Kabila. Na kwanza wanakunyoa kahawa yenu sana hapa town. Na Isili.
Sasa ni wakati mlima tushajaruke, wakati ni sasa tushajaruke, sababu sioni kila tunaweza fanya watumwa, tunalima tunalima na hatukuli jasho yetu.
Mm.
Wao wakiuza mifugo yao wanakula yao. Tukijaribu kuongea Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka ni wakabila, wakishikana wao wakiongea lugha yao si ukabila.
Mm. Siku hizi wanatuita bacteria na virus.
Hatutaki kugawanywa kwa misingi ya kisiasa potovu.
Mm.
All what I know is that Kenyans are Kenyans. Ile kitu ingine ningetaka kusihi jamii ya Wajaluo,
Kwani nikuulize Kalonzo,
usigojee uko kwa boat ambayo ina capsize na bado unagojea mpaka izame huko kilindini mwa ziwa.
Mm. Mm.
Kuwa mtu wa kuona na kutafakari destiny ya chama cha ODM.
Mm.
Ni kweli ilikuwa na umaarufu, lakini kinara wake kama ameaga na hawakuwa prepared
Kalonzo ni wa mlima. Kalonzo ni wa mlima.
kuweka mwingine kiongozi wa ODM, wataanza sasa ku trouble, wataanza sasa kupigana, mimi ndio nitakuwa, mimi ndio nitakuwa, na 2027 is just around the corner.
Kalonzo bonga nini? Huyo mtu wa Plateau, unajua Plateau?
One term, one term.
One term. One term.
Mimi ningewasihi sana wale watu viongozi waliokuwa kwa ODM waanze kutafuta boma ingine, na boma inajulikana kabisa ni
Ni?
DCP, sababu na Wiper, sababu ile vyama vitamaji kwa hiyo DCP ndio itaongoza serikali.
Na Wiper. Patriotic Front.
That is logic. Hakuna ati njia ya mkato, kwa sababu njia imeonekana ishaenda.
Ishaenda, imeenda. Mm.
Sasa wewe utakabaki kusema ODM, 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 na hakuna mtu anakusikiliza.
Eh?
Ile kitu iliyopo ni tuangalie future ya our country, na hakuna mtu adui.
Eh.
Mjaluo akikuja kwa chama ya DCP, alright, bora tu maslahi yake
Mm. Gari.
Iangaliwe.
iangaliwe, sio kwa boti ambao unajua haitakufikisha mahali unaenda.
Muto Jordan.
Mto Jordan haitakufikisha,
Mm.
Wewe zisemekana ziko na mamba.
Eh.
unaona.
Eh.
Ni nini wewe?
Na sasa wewe ujue ile ni vigogo wa siasa, ni watu washakula mali ya Kenya mpaka wana
Mali ya Kenya umekula nini?
karibu watoboke. Mimi sijakula kitu, unaona.
Achana huyu.
Sasa wewe ndio unafaa ufikirie destiny yako, hatima yako vile itakuwa, hatima ya watoto wako vile itakuwa, sio kupiga siasa haina mwelekeo.
That is true.
Na hiyo machache ningesema one term iendelee, one term
Iendelee kama bacteria.
ienee huko hata huko mashinani, ndio tuweze kujua rights zetu.
Eh.